Praise God. Nitaomba nikiwalika praise and worship watokee hapa mbele, nitaomba tu tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu kwa dakika 2 na Mungu atawabariki. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Hamjachangamka, tunasikia baridi. Bwana asifiwe. Acheni tuombe. Kwanza tuangalie maandiko kidogo kutoka kwenye kitabu cha Jeremiah 29 chapter 11 to 13. Bwana asifiwe. Na nitasoma. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Then you'll call on me and come to pray to me. I will listen to you. You'll seek me and find me when you seek me with all your heart. Praise God. Mama Maxine, nitakuomba tusomee kwa Kiswahili tafadhali. Jeremiah 29 chapter 11 to 13.
Inasema Jeremiah 29 verse
Chapter 11 to 13.
Maana najua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Praise God. Acheni tuombe. Baba Yesu Kristo, kwa jina lako tunakuja mbele zako asubuhi ya siku ya leo, Mungu wangu, tukikushukuru kwa kutupea nafasi hii Yesu Kristo ya kukusanyika hapa Yesu Kristo katika ibada ya siku ya leo. Tunakushukuru Mungu wangu kwa sababu ya kutuamsha Yesu Kristo tukiwa salama. Ni asante kwa uhai Yesu Kristo na afya njema ya mwili. Tunakushukuru Mungu wangu tunapoenda kuanza ibada ya siku ya leo, tembea na sisi Yesu Kristo, utuonekanie. Tunamualika Roho wako Mtakatifu Yesu Kristo akaweze kushuka Yesu Kristo mara hapa kwenye ibada ya siku ya leo Yesu Kristo. Na tunajua Baba yangu tutabarikiwa Yesu Kristo, utatuinua Yesu Kristo. Mungu wangu, wale ni wagonjwa Yesu Kristo kwenye kikao hiki Yesu Kristo, tunaitishia uponyaji Yesu Kristo kutoka kwako. Mungu wangu, ambao roho zao zimeinama Yesu Kristo, tunaomba Yesu Kristo ukakuwe na wao Yesu Kristo na ukainue Yesu Mungu wangu. Nasema ni asante kwa kila aliyehudhuria kwenye ibada hii Yesu Kristo, wala kwa barabara Yesu Kristo wakihudhuria ibada ya siku ya leo, tunakuomba Yesu Kristo ukafikishe salama Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu wangu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni siku ya wazee Yesu Kristo, Jumapili ya wazee Mungu wangu, tunakuomba kutubariki kama wazee Mungu wangu. Jikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Ni asante Yesu Kristo kwa kuwa tunaomba mwanzo mpya Yesu Kristo, katikati mpya na mwisho mpya mzuri Yesu Kristo. Tunaomba kwa machache katika jina tukufu tunaomba na kuamini. Praise God. Wakati huu nataka kukabidhi praise and worship.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungeni mkono hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siku ya wazee, na wazee ni bezi tu.
Bwana Yesu asifiwe. Wazee ni base, lakini Mungu wako katika base. Bwana Yesu asifiwe. So ukiangalia hapa unaona wazee, so wale ambao ni wageni msishtuke, na wale ambao hamjakuwa wazee mfanye bidii mkuwe wazee kina Dennis. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji hii namba iongezeke. Si tunaanza na hapa bila kuita wengine, si tuanze na hapa. Watu siwavuke the other side. Kuwa mzee ni furaha bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kachai kamewekwa pale, unakunywa unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi jioni, Sunday ikifika, unatolewa nguo unapewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie makofi wazee. Basi kama uko kule nyuma na kuna nafasi hapa mbele, ningeomba usonge huku mbele tafadhali. Kama kuna viti mbili mbele yako kuna nafasi, nataka tukave hizo viti. Please naomba. Wow. Tuwapigie makofi wanaposonga. Tuwapigie makofi. Msonge, usonge, msibaki nyuma, bado ninaona kuna watu pale. Kama mnataka Asha waje wawachukue. Najua Asha leo ni wazee, chungana na hao. Bwana Yesu asifiwe. Tupungie mkono hivi. So tunataka kumwabudu Bwana, tunataka kumwabudu Bwana. Mungu wetu ni mwema, ametuwezesha, ametupigania na ametushindia. Na siku ya leo ikiwa ni siku mzuri sana, nataka unifanyie tu jambo moja. Ufunge macho yako, ufungue kinywa chako, mwambie Bwana asubuhi ya leo asante ni kwa ajili ya wazee. Mwambie Bwana tu asante ni kwa ajili ya wazee. Naomba tu fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante ni kwa ajili ya wazee. Ongea jambo juu ya wazee. Ongea jambo juu ya wazee. Si wazee tu ambao wamesimama hapa, lakini hata wale ambao wako kule nje. Ongea jambo juu ya wazee. Ongea jambo juu ya wazee. Tamka baraka juu ya wazee. Father Lord, we worship you. Thank you, Abba Father, for this great man, God, you have made just to be in your kingdom and worship you. We glorify your holy name. We honor you, Abba Father. We exalt you, King of glory, because there's no one else like you. Have your way in this place, O God. May you, Father, manifest yourself in a mighty way. May you, Father, heal every broken soul. May you, Father, the glory, heal every broken heart of God. May you, Father, help us, Lord, to understand your way, Lord. May you, Father, give us the grace even to live according to your will, to live according to your principles, O God. In the mighty name of Jesus, we pray for the Holy Ghost in this place. We pray for your presence, Abba Father, to take over and control in the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. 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 Hakuna Mungu mwingine In the kingdom of God, there are no slaves. In the kingdom of God, there are no slaves. A king is a person with confidence who can ask without fear. Praise God. I want you to open your mouth and ask the King of Kings. Because God is the King of Kings and we are the kings. Praise God. Open your mouth and ask Him anything that you want. Because He will give to His children. The Bible says that ask anything in my name and the Father is going to provide. That's Jesus Christ. But sometimes we fear even to ask. Father, may you heal our souls. May you help us. You are the God of abundance, O God. Now we glorify your holy name. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona una nguvu namna hii, sijaona kama wewe. Oh, sijaona, sijaona Worship Him. Worship Him. You know, worship is not a song. A song is an expression of worship, but it's not the worship. Worship Him without a song. Just worship Him. Call Him the good names. Worship Him. Worship Him. Worship Him. We adore you, God. We honor you. We exalt you. Worship Him. Worship Him. Lift Him high. Lift Him high. You are highly lifted, God. You are highly lifted. You are highly lifted. I want you to raise your hand and worship the living God. Tell Him you are worthy, King of glory. You are worthy, you are worthy. You are worthy to be worshipped. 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 You are worthy to be glorified. You are worthy to be honored. You are worthy to be honored. You are worthy to be honored. You are worthy to be exalted. You are worthy to be exalted. You are worthy to be exalted. You are worthy to be honored. You are worthy to be honored. You are the King of Kings. Just lift your head and adore Him. Worship the King of Kings, the maker of the universe, the creator of everything. He's worthy. He's worthy. He's worthy. He's worthy to be glorified. We adore you, God. You are the King of Kings. You are the Alpha and Omega. You are the beginning and the end. You are the Ancient of Days. You are the lily of the valley. You are the miracle working God. You are the El Shaddai, Jehovah Nissi. You are Adonai, the King of life. You are the bright morning star. Yes, you are God. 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 Oh. Oh yes, Lord. Yes, Jesus. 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 We worship. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa na utukufu. Wewe uishie na kutawala, wewe unayetupenda na kutujali. Pokea sifa na utukufu, maana ndiwe Bwana. Uko mahali hapa siku ya leo, unatenda makuu ya ajabu katikati yetu. Unagusa mioyo yetu Bwana, unaponya nafsi zetu na unazidi kutubariki Mfalme, maana wewe unatubariki. Unasema ya kwamba unaenda kufanya jambo jipya zaidi na zaidi. Tunasema ni asante Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu. We worship you, we honor you, we magnify your holy name. In Jesus name tumeomba na kuamini. Shangilia Bwana, haleluya! Shangilia Bwana, haleluya! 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 Nilifurahia waliponambia twende nyumbani kwa Bwana. Haleluya! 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 Ninyi watu naona hamjafurahia nikiambiwa twende nyumbani kwa Bwana. Acha niende hii upande. Haleluya! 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 Nilifurahia waliponambia twende nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahia waliponambia twende nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tucheze hiyo. Wazee walifurahia walipoambiwa twende nyumbani kwa Bwana, si ndio? Haya, vigelegele na shangwe. Cheza tu. Nilifurahia waliponambia twende nyumbani kwa Bwana. Nilifurahia waliponambia twende nyumbani kwa Baba. Naikumbuka ile siku nilipoambiwa twende nyumbani kwa. Nilifurahia waliponambia twende nyumbani kwa Baba. Nilifurahia waliponambia Yesu anakupenda. Oh, nilifurahia waliponambia twende
Ambia mwenzako kupatie space. Mwambie akupatie space nzuri ya kumchezea Bwana. Haleluya. Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Sema, Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni